Siasa ya upuzi iliishe. Tupige siasa ile tunaweza saidia nao wananchi. Na yule mwenye mtachagua, mimi sitaki nidanganye, mimi siwezi side na governor wa Nairobi hata kidogo. Na hiyo mimi namwambia hapa mali niko, siwezi side na yeye kwa sababu nikiangalia Nairobi vile nilizaliwa na vile niko, hakuna kitu imebadilika. Hakuna kitu imebadilika. Ndiyo nimesema chama sio mwanasiasa. Chama sio mwanasiasa. Unaweza kuwa independent lakini hakuna kitu unasaidia na wananchi. Unaweza kuwa uko ODM na hakuna kitu unasaidia na wananchi. Unaweza kuwa UDA lakini hakuna kitu unasaidia na wananchi. Kuna watu wengi wako UDA. Sio wote wana perform. Si ni kweli? Mimi nawaambia na wewe. Mimi nasimama seneta wa Nairobi na nasimama na UDA. Na hiyo UDA nasimama nayo.
Amen. You are very wise.
Hiyo UDA nasimama nayo na kuja kubadilisha maisha yenu. Na hata kabla sijabadilisha, kuna watu nimebadilisha maisha yao hata kabla.
You are very wise.
Sasa hii naongea hapa.
Amen.
Kuna watu wanaishi kwa rent na wasaidia. Kuna watu wanauza mabesi na mimi. Kuna watu wamefungua biashara ya soko na mimi. Mimi nataka siasa ile yenye nyinyi mkiniona mtakuwa mko sawa. Ukiniona hivi unasema nyewe Bolo umeniinua ndugu yangu.
Amen.
Na hiyo ndio furaha yangu. Unasikia? Na mimi nasema bila uoga, siwezi huo kusiwa uoga kama nimetoka nataka Nairobi. Na hii kitu niko ndani ndani ndani. Naipeleka mpaka mwisho, mpaka mwisho. Na mimi nasimamanga na ukweli. Na nikisimama na ukweli nikisema saa hii Sakaja hajasaidia wananchi wa Nairobi, nitasimama nikisema hivyo. Bila uoga. Na mimi si wangi uoga, mimi naitwa Bolo Yeng. Siuziwangi uoga. Mimi nataka wananchi msaidike.
Amen.
Hiyo ndio kitu ningependa peke yake. Ningependa msaidike. Na mimi nilikuwa napita nikienda pande za Umoja Phase 3. Nikamaliza nikasema lazima niingie Jacaranda niongee na wananchi.
Dear.
Na kando na hiyo vile nimekanyaga Jacaranda hapa. Vile nimekanyaga Jacaranda hapa, sijakuja bure. Ya pili, nikikaa na timu ya bunge la wananchi, ningeomba akuja anipatie hata maisha ya watu wawili nikuje nibadilishe siku moja. Maisha ya watu wawili tu, mwanamke na mwanaume. Yule najua anateseka kabisa. Nikimfungulia biashara hii moja, nifungulie hii moja, akuja hata yeye mwenyewe ukisema nimekuja hapa, sijakuja bure. Hiyo nitacoordinate na watu wa hiyo ndio coordinate na watu wa bunge wa hapa. Nitacoordinate na watu wa hapa. Wamama wanipatie hata mwanamke mmoja na wanipatie hata mwanaume mmoja, na ni yule akuwa ako na shida ukweli. Ni hata nikifungulia biashara hata moja anasema yeye hii ni project ya Bolo. Si ni kweli? Si ni kweli? Siasa anataka siasa ya kusaidia watu, sio siasa ya kupatiana shilingi 100. Hiyo sio siasa yangu. Mimi wananchi nafurahi, nina furaha tena sana, na nikifika hapa naambia seneta wa Nairobi, mimi mkinichagua mtakuwa mmesaidia wengi sana. Na mkinichagua yule gavana nitafanya naye kazi. Kama hawezi fanya vile nitataka, hatutakalika. Hakutakalika Nairobi. Hiyo nimesema na ni hayo tu. Na kitu nataka niwaambie nyinyi wananchi wote, mpende Mungu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kuwa. Umeelewa? Umeona? Mungu mbele, alafu sasa nashukuru sana na nitaondoka. Timu ya hapa, nadhani mko na kabineti yenu. Nikitoka nadhani mtu tunaweza onana hapa na hapa.